Watu hawako da, fikisheni hizi habari kwa ukubwa, waambieni sasa.
Kuna timu ipo Tunisia inafanya kambi, kuna timu ipo Uturuki.
Huko watasema wenyewe kama walifata kanzu au walifata mpira, tutakutana Tanga. Waambieni Yanga imesajili watu kweli kweli, sio msimu unaanza anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hawa wamepigwa Kaiza hawa, na timu ina siku mbili tu mazoezini ndio inaungana ungana pale. Huyu Gamondi kama tutampa mwezi, Gamondi kama tunampa mwezi, Yanga inaweza ikawa tena timu ya taifa.
Tiketi za kuungaunga. Kamwe.
Kija mechi ya Algeria anapeleka Yanga. Kwa mchezo ni.
Septemba alafu
Na mimi nimetazama Yanga leo. Yanga mtanisaidia mashabiki wenzangu. Nimeiangalia Yanga ilivyocheza leo. Nikamwambia engineer, sisi nafikiri hatuna haja hela yako, unataka kusajili striker, tafuta ustazi.
wa nini?
Ile timu itakuwa iombewe dua tu kwa sababu maadui wataongezeka.
Sahihi, sahihi.
Maadui wataongezeka mno. Kwa hiyo engineer tutafutie ustazi wa kuiombea dua timu yetu, tuombewe mashabiki tupate kinga. Kwa hali hii sisi tutalogwa sana mwaka huu. Nawaambia mimi. Kwa sababu wewe upande huu mbio, upande huu mbio, hakuna kupoa. Tafutie ustazi tuombewe, nakwambia.
Mwisho kabisa, Ali Kamwe, labda uzungumzie kile ambacho mlikuwa mnakitamani katika wiki hii ya mwananchi. Kimefanyika kwa asilimia ngapi?
100%, 100%.
Thank you za mwisho zitakuwa ngapi? Lakini pia welcome za mwisho zitakuwa ngapi?
Tutatoa taarifa kamili. Tutatoa taarifa.
Lakini bado kuna welcome, bado kuna thank you.
Bas, taarifa kamili zitatoka. Acha management ikakae. Dirisha bado halijafungwa. Bado siku kama ngapi? 8. Dirisha bado. Kwa hiyo acha management ikakae, ifanye tathmini yake vizuri. Kama kuna sehemu ya kuongeza, kocha atashauri, tutaongeza watu. Kama hakuna sehemu ya kuongeza, tutakwenda. Timu imeiona inajimudu hiyo. Kama Ngushi amekuwa vile, unatafuta mtu wa nini tena?
Mnaweza mkabadilisha maamuzi.
Inasemekana kuna striker anakuja.
Inasemekana nyinyi mmemwona Fiston Ngushi hapa leo. Huyo striker mwenyewe akiangalia sasa hagaili. Wewe Ngushi, wewe mliona ile tukio la Zawadi? Wametembea angani na mpira na Ngushi. Wewe fa mchezo nini wewe? Hivi nyinyi muogopi?
Angani semaje?
Lolote kwa wananchi ambao wamejitokeza hii leo kwa ajili ya kuwa.
Mashabiki wa Young Africa tena hapo mwe swali la msingi sana, sio kwa nini Ali hajauliza hili swali. Mashabiki wa Young Africans ambao mmekuja leo Benjamin Mkapa, jipigieni makofi. Jipigieni makofi mengi. Nyie sasa mmekwenda sambamba na standard na value ya timu yenu. Yaani sisi tumeenda kwenye mkutano mkuu, tumewaambia wanachama wetu budget ya next season ni 20 billion ili tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ya Champions League. Sio, naelewa? Baada ya hapo tumekwenda kutengeneza mfumo wa wanachama kujisajili, maana ni chanzo cha kwanza cha mapato kuitafuta ile 20 billion. Chanzo cha pili ndugu yangu ni gate collection. Msimu uliopita sisi Yanga tumeweka rekodi. Tumeingiza kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kwenye mapato tu ya uwanjani. Sio kama unanielewa, hamna klabu iliyowahi kufanya hivyo. Kwa hiyo msimu huu tunapohitaji 20 billion lazima tuhakikishe thamani ya klabu yetu iko wapi. Hivi kweli jamani, mpira huu kuangalia kwa 3000? Mpira huu kwa 3000 tu kuangalia mpira huu sio kweli. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki waliokuja leo. Hakika wameheshimisha klabu yao. Nimeona mijadala mingi sana mchana. Mmeandika, mmefanyaje, mmefanyaje. Mimi nitawapa assignment moja waandishi na wachambuzi, mnanisikiliza hapa. Ni baada ya mechi ya leo, kesho Jumatatu, amkieni kwenye ofisi za Ncard. Nendeni mkaulize mapato ya Young Africans kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Nendeni mkaulize mapato ya Yanga kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi. Mkipata hayo mapato, mtakuja kuwaambia Watanzania kwamba Yanga kwenye tamasha la wananchi tumefanikiwa sana sana sana, kwa sababu players ambao tulisajili haikuwa rahisi kuwapata. Hapa saa hizi mashabiki wanataka msajili striker, sio bwana kagombeni striker sio bilioni 6, mnazitoa wapi hizo? Mashabiki lazima washiriki kwenye kuisupport timu yao. Hii timu ni wanachama na hawa ndio wa kuiendesha hii timu. Thamani ya klabu ya Young Africans haitaki kufananishwa na timu nyingine ya Tanzania. Sisi tujitazame na timu nyingine huko mbele. Hizo timu nyingine vyanzo vyake vya mapato ndio kama hivi. Kwa kesho Jumatatu kaulizeni Ncard thamani mapato ambayo tumeyapata kwenye mechi hii. Alafu nyinyi mtawaambia Watanzania watu wamefanikiwa, hawa hatujafanikiwa.
Asante sana.
Asante sana.